Sini. Bwana anajivunia akijidhihirisha na nguvu zake, huwa anafurahi, huwa anasikia furaha akidhihirisha nguvu zake, huwa anasikia furaha kutujaza, huwa anasikia fahari, huwa anasikia fahari tukijawa na nguvu zake, anasikia fahari. Maana wakati huo sisi tunakuwa watu wa tofauti, tunakuwa viumbe vya tofauti, tunakuwa viumbe vya tofauti. Chochote tukikutana nacho tuna uwezo wa kukiathiri. Mpentekoste ana sifa gani? Tutafute vitu gani kwake ndipo tujue huyu ni Mpentekoste? Tuone vitu gani tofauti ya mwimbaji wa dini ya kawaida na mwimbaji wa Kipentekoste, tutaiona wapi? Mwimbaji wa Kipentekoste akisimama na mwimbaji wa kawaida akisimama, tutawatofautishaje? Tutawatofautishaje? Nitataja sifa kadhaa, ila nitaelezea mbili tu. Sifa ya kwanza ya Mpentekoste, amejaa Roho Mtakatifu. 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 Mpentekoste, tukitaka utuonyeshe wewe ni Mpentekoste, tunachokitarajia tukiona kwako ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza ya Mpentekoste. Kabla ya mambo yote, Pentekoste amejaa Roho Mtakatifu. Sifa ya pili, maisha ya Mpentekoste yanaambatana na ishara na maajabu, yanaambatana na ishara na maajabu, yanaambatana na miujiza. Haijalishi uko wapi, haijalishi, si lazima uwe kanisani, unaweza ukawa sokoni, bado zile ishara zikadhihirika kupitia maisha yako. Sifa nyingine ya Wapentekoste, wana upendo, wana upendo. Na ndio maana leo tumedhihirisha upendo wetu hapa, tumemsaidia huyu mama yetu. Hiyo ndio haya mambo yaliambatana na Wapentekoste wa kwanza, na wala hakukuwa na semina ya watu kufundishwa kutoa, lakini Roho Mtakatifu akiwepo, Roho Mtakatifu akiwepo, mnajikuta mnaanza kutoa isivyo kawaida. Upendo. Sifa ya Wapentekoste, wanatembea na uwepo wa Mungu, wanatembea na uwepo wa Mungu, wanatembea na uwepo wa Mungu. Ndio maana Mpentekoste wa kweli akikutana na mchawi, akitaka kusalimia naye kwa mkono, lazima mchawi aukatae huo mkono. Kwa nini? Huyu mtu amebeba the presence of God. Sifa nyingine ya Wapentekoste, wanachukia uovu, wanachukia uovu, wanachukia uovu, hawako radhi kuvumiliana na mambo maovu. Hiyo ni sifa mojawapo ya Wapentekoste. Pentekoste anachukia dhambi, anachukia uovu. Mpentekoste anasubira. Sifa nyingine, anasubira ya kumngoja Yesu kupita kawaida. Mpentekoste anakabiliwa na mateso. Mpentekoste, sifa nyingine ya Mpentekoste, hata Yesu alisema mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Pentekoste wa kweli, wewe kama watu wanakukubali kila sehemu, wanakupendapenda kila sehemu, wanakukubali kubali, ujue kuna kitu kinapungua. Pentekoste wa kweli, kuna watu hawampendi. Na hata wakati wa mateso, wanapopita kwenye mateso, Bwana huwa anakuwa pamoja na wao, maana wako na ahadi ya neno lake ya kwamba ujapopita chini ya bonde la uvuli wa mauti, ujapopita Mengi hayatakugharikisha. Sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume mstari wa 6, wanafunzi wanamuuliza, je, huu ni wakati wa wewe kuwarejeshea Wayahudi ufalme? Akawaambia, mambo haya tena ninayo, kumbukeni kitu kimoja, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hicho ndicho mnatakiwa mkikumbuke. Wakakusanyika kwenye mstari wa 14, wakawa pamoja na Mariamu mama yake Yesu kwenye kile chumba, wakimwomba Mungu, wakimwomba Mungu. Tulisema uamsho ili utokee lazima utanguliwe na maombi, lazima utanguliwe na maombi. Walikaa siku 10 wanamtafuta Bwana, wanaomba Mungu. Siku ya 10, sura ya 2 mstari wa 1 Matendo ya Mitume, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka juu ya wa mitume wa Yesu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza, mkazo lililokazia ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Wapentekoste wa kwanza walikazia ujazo wa Roho Mtakatifu. Sura ya 2 mstari wa 38, Petro wakati anajibu hoja anawaambia, walipomuuliza tutendeje ndugu zetu, akawajibu hivi. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Na hiyo ndiyo kanuni ya kuleta uamsho. Cha kwanza ni toba, mkabatizwe kila mmoja wetu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Alafu anaenda kwenye kitu cha pili, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Inatuonyesha kanisa la kwanza lilielewa ya kwamba sifa ya Mpentekoste, kitu cha kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Uamsho wowote unatanguliwa na maombi. Uamsho wowote unatanguliwa na maombi. Mtu yeyote ambaye anayachukulia maombi kirahisi rahisi, huyo atapishana na utukufu wa Bwana. Walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sura ya 7 mstari wa 55 hadi wa 56, habari ya Stefano. Anasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, Stefano anajazwa tena. Akijaa Roho Mtakatifu anajazwa tena, kuonyesha mkazo wa Wapentekoste wa kwanza ilikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema akakaza macho yake mbinguni. Wakati huo wanapigwa mawe, mawe yanadondoka mwilini mwake, jingine linadondoka kwenye fuvu, lakini Biblia inasema akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho mbinguni, akaona mbingu zimefunguka, akamwona Yesu amesimama, akamwona Yesu amesimama kwenye kiti cha enzi, akijaa Roho Mtakatifu. Sura ya 8 mstari wa 14, na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imeikubali neno la Bwana, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Mkazo ulikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa Mpentekoste kama haujajaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sura ya 9 mstari wa 17, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, kwanza upate kuona tena, lakini pia ujazwe na Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie, mkazo wa kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sura ya 10 mstari wa 44, nyumbani kwa Kornelio. Wakati Kornelio anaongea na ni Petro anaongea na wale watu waliokuwa wamekaribishwa na Kornelio, maandiko yanasema Roho Mtakatifu akaona huyu Petro anachelewesha, akashuka juu ya wale watu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya na kutabiri. Upentekoste bila Roho Mtakatifu ni kujidanganya. Na mimi kupitia kongamano hili kwa washirika wote na wachungaji wote, natoa wito kwenye makanisa yetu, tusipitishe muda mrefu bila kuongelea habari za Roho Mtakatifu. Ikiwezekana kila ibada watu wajazwe Roho Mtakatifu. Sifa ya pili ambayo nataka nieleze, kanisa hili lilidhihirisha nguvu za Mungu na miujiza mikubwa ilitendeka kupitia Wapentekoste hawa wa kwanza. Sura ya 3 mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume mpaka wa 8 tunasoma habari ya kiwete aliyekuwa akikaa kwenye mlango mzuri. Petro wakati anaingia hekaluni na Yohana walimnyanyua pale pale. Petro akamwambia hivi, such as I have, kila nilicho nacho ndicho nikupacho. Watumishi wa Mungu, naomba niwape changamoto. Unaposimama kwenye madhabahu, umebeba nini? What do you have? Umebeba nini cha kuwapa hawa watu? Hawa watu wana njaa, hawa watu wana mahitaji aina mbalimbali, hawa watu wanapitia changamoto nyingi, hawa watu wanapitia majaribu, wanahitaji kukutanishwa na Mungu aliye hai ili awatoe kwenye hayo ambayo yanawasibu. Sura ya 5 ya Matendo ya Mitume mstari wa 12 unasema, kwa mikono ya mitume, kwa mikono ya mitume, kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara nyingi na ajabu katikati ya watu. Maana ilifika kipindi walianza kulaza wagonjwa barabarani tu, ili ikiwezekana wakati Petro anapita kivuli chake kiwaguse na wapokee kitu. Wenzetu wa Pentekoste wa kwanza, ilikuwa ni ishara mojawapo, ni sifa mojawapo waliokuwa nayo. Walifikia mahali hata vivuli vyao vinafanya kitu, hata vivuli vyao. Roho Mtakatifu wakati naomba usiku akaniongoza leo nifanye kitu ambacho sijawahi kukifanya, niombee kiti, niombee kiti, alafu aliye na changamoto akae kwenye kiti hicho aone kama atarudi na changamoto yake. Kanisa la kwanza lilitembea na nguvu ya kudhihirisha mambo ya kiungu, mambo ya ajabu, na hiyo ndiyo Mungu ametukusudia kutembea na maisha ya kiungu sisi. Ndiyo maana Filipo alipoenda Samaria, alipomaliza kuwahubiri wale watu, baadaye akakutana na yule Mwethiopia. Alipomaliza kumshuhudia, maandiko yanasema akanyakuliwa na Roho, akajikuta yuko Azoto. Haya mambo hayakuishia kwa Filipo, yanawezekana hata kwako, yanawezekana kwako mwanamke, yanawezekana kwako wewe kijana, yanawezekana. Nimekuja kutangaza yanawezekana. Nataka niwaambie, Upentekoste bila ishara na ajabu, bila madhihirisho ya nguvu za Mungu, tunatembea kwenye mauti, tunatembea kwenye kifo. Nataka niwaambie tuamke, nataka niwaambie tuamke, nataka niwaambie tuamke. Tunahitaji urejesho, nguvu ya miujiza ianze kutembea pamoja nasi tena kwa mara nyingine. Nimemwomba Mungu, nimemwomba Mungu ifike mahali mtu atakigusa nguo yangu apokee kitu kutoka kwangu, mtu akigusa kiatu changu apokee kitu kutoka kwangu, mtu akikaa kwenye kiti nilichokuwa nimekaa Bwana afanye kitu. Na siku chache zilizopita Roho Mtakatifu alikuwa ananithibitishia hicho kitu ya kwamba anaenda kukifanya. Siku ya kwanza niliwashuhudia, binti alikuja kwenye sebuleni pale sebuleni kwetu akiwa anaumwa. Alipokaa tu kwenye yale Jina la Yesu, let your glory fall upon your servant in the name of Jesus. We need to be carriers of his glory. Tunahitaji utukufu wa Bwana.